Bana, umezungumzia hip hop, tunaizungumzia Arusha, lakini pia washikaji zetu wanatusikiza live kupitia 93.7 pale.
Yes.
A-Town imekuwa ni muda mrefu sana watu wanaiona ni strictly hip hop.
Yes.
Unajisikiaje kusikia watu kama kina Fido Vato kuja na ngoma ama kuchipping na wasanii wa Bongo Flava kama Rayvanny na kutoa chuga hiyo? For the first time unaisikia na ukilinganisha the way ambavyo hip hop watu wanaiportray kwenye ile hip hop yenyewe kabisa, wewe ulifeel vipi?
Niliwahi kutoa nyimbo inaitwa Daddy Yake kama nilivyomwambia hapa February, na ni mahadhi hayo hayo.
Yeah.
Maana ile nyimbo ya Chuga hiyo ni hizi reggaeton.
Yeah.
Hata Daddy Yake ambaye nilimshirikisha Diparato ni ile ni Chugatone pia vile vile.
Diparato, eh.
Kwa hiyo sio kitu kigeni kwangu mimi. Nachokijali zaidi kwenye mziki ni kwamba hicho unachokifanya wewe unakipenda.
Yeah.
Unajua unapofanya kitu kwa mapenzi kitakuwa kizuri. Kwa hiyo ukiweka all of you, yani ukaweka ile kipaji yako yote, ukaweka mapenzi yako yote na ile sanaa yako yote ili kwamba watu wapate burudani. Huyu Chaba unamsikia amekaza kinyama kwenye track ya kubwa, utamsikia amerusha kinyama kwenye bonge moja la ngoma la klabuni hapo.
Yeah.
Ila sio ama piano.
Si ndio? Eh bana, hapa mlikuwa mnamuongelea hapa mtu mzima Fido Vato. Hii ngoma yetu mpya mkubwa umefanya na mtu mzima Joh Makini.
Party.
Kuna time ilikuwa inaonekana kama Fido na kina Joe hawaivi kabisa, na kuna time wanarushiana maneno. Kwa upande wako wewe nakuona kabisa Fido waga ni mwanao, nimekuona kwenye video zenu kadhaa, lakini pia Joe kama hivyo ana jump in kwenye goma lako, kalikuta studio akapenda akafanya. Na imani pia kuona kwamba Joe anajua kabisa wewe na Fido ni wana. Imekuwaje rahisi hivyo yeye ku appreciate kile unachokifanya wewe wakati yeye anajua kabisa anaye rafiki yako ambaye huwa anamsema vibaya na wanazinguana sometimes?
You just stay real mzee. Kuwa real kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Alafu vile vile fuata mambo yako. Na hiyo sio mambo yangu. Hiyo nini yeye anachojisikia yeye Fido Vato kwa Joh Makini, hiyo sio mambo yangu, hainihusu. Na akisema kwamba okay bana, hiyo ngoma kama ni aje huyu jamaa mbona kama tumuelewi, namueleza kabisa usipime Joe kaua, afu kila mtu ameona.
Si ndio?
Namueleza fresh kabisa. Shida yake na Joh Makini sio shida yangu. Na mimi sina shida na yeye na wala sina shida na Joh Makini, na ndio maana unaona nafanya nao kazi fresh.
Na haujapataga kuwauliza kabisa hata kujua una jumpini vipi kama brother, kama watu wa hip hop, kujua kabisa kwamba mnaweka utaratibu kae sawa, kwa sababu pia hapo ni homeboy.
Ni taratibu ambazo zinakuwa ni personal. Kwa hiyo sasa unajua kuna vidonda vingine ambavyo huwezi ukajua vimeanzia wapi, unawacha watu wapone wenyewe hivyo vidonda.
Maombi tu ndio kitu kinatakiwa.
Mimi siombei mtu yoyote. Yaani kwamba yeye Fido anachojisikia kwa Joh Makini anakijua yeye namna anavyojisikia.
Sure.
Kwa sasa hiyo ni jeraha lake, yeye ataliacha lipoe taratibu na ataamua ni wakati gani yeye atakuwa hana noma na mwana.
For real.
Ila yeye na mimi fresh nimeshamshirikisha kwenye ngoma yangu ya Sema Su Remix. Ana ngoma yake mpya hajaitoa, amenishirikisha ua mbaya humo ndichi. Kwa hiyo tuko tuna collaborate.
Si ndio?
Sawa sana bana. Mimi kurudisha nyuma kidogo, miaka kadhaa hivi JCB alifanya ngoma yake afu akashirikisha akaita ile Arusha All Stars, ambapo pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walishirikishwa.
Yes sir.
Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao kuonekana mle ndani, kina Joh Makini kama hivi, kina Lodize na issue kama hizo. Hii imekuwa ikileta maswali mengi sana. Kwa sababu wewe ulishiriki, ni sababu zipi ambazo zilipelekea mkaita Arusha All Stars wakiwa watu wengine ambao wanajua kabisa wanawakilisha A-Town kwenye hip hop hawakuwepo pale ndani?
Inawezekana kwa kipindi hicho kulikuwa hakuna labda hali ya hewa iliyotulia kati ya Watengwa na Nakotunako. Maana yake hiyo ni 2008 nadhani 2009, ni siku nyingi.
Yeah.
Kulikuwa bado kuna mchanga mchanga wa hapa na pale kati ya Watengwa na Nakotunako. Kwa hiyo ndio maana labda hawa kina Lodize hawakutokea.
Yeah.
Ila kwenye remix ya hiyo Arusha, JCB na Joh Makini na Nakaya alipiga remix, I remember that.
Yeah.
Kwa hiyo mule ndani hawakutokea kwa sababu labda ya hizo changamoto za kipindi hicho.
Nakumbuka pia. Kuna wadau wananicheki hapa, wanajaribu ku clarify stories ambazo wanazisikia tofauti tofauti kuhusiana na game ya Arusha na ule ufalme, the way ambavyo watu wanajipa. Tunafahamu kwamba Joh Makini yeye tayari kitambo anajiita mfalme na nini na issue kama hizo. Kwa upande wa Chaba ukisema kwa kumpa title mfalme wa hip hop kwa upande wa Arusha inakuwaje?
Crowns ziko, mwanangu, thrones na crowns ziko mingi kama mitaa tu ya Chuga mzee.
Yeah.
Kwa hiyo kila mtaa utakuwa una crown yake na throne yake. Aya mwanangu, too many. Na huwezi ukasema kabisa kuna kiti kimoja. Viti viko vingi sana.
Yeah.
Yeah man.